Yanga kwanza hongera kwa mchezo, mmefungwa goli 2-0. Ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo wa kujipima nguvu. Mmeanza vizuri kwenye ligi. Hebu tuambie kiufundi, mchezo huu unamaanisha nini kwenu nyinyi wachezaji?
Kwanza tunashukuru Mungu mchezo umeisha salama, hamna aliyepata majeraha. Muda mwingine mchezo unakuwa kwa sababu kwenye kikosi kinakuwa na wachezaji wengi. Kwa hiyo kuna wale ambao wamecheza mechi iliyopita, kuna wale ambao wanaweza kuwa hawajatumika mechi iliyopita. Kwa hiyo inakuwa ni kipimo cha wao kuhakikisha kwamba fitness yetu inakuwa sawa. Kwa hiyo hichi ni kipimo cha kuweka fitness za watu wote kuwa sawa.
Sawa. Na tunaona kuna hii ni mechi nyingine lakini ni ya kirafiki. Mechi ya kwanza ya ligi imeondoka na ushindi wa goli 3-1. Kipi ambacho mnajiandaa sasa kwenye mchezo unaofuata wa ligi? Na tunafahamu ligi kuu ya msimu huu kila timu imejiandaa. Kwa upande wenu mkiwa kama Singida Black Stars, kipi ambacho mnawaahidi mashabiki wenu kwa msimu huu 2024 2025?
Sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kila mchezo kuhakikisha tunashinda kwa sababu ligi ni ngumu na kila timu imesajili vizuri na kila timu imefanya maandalizi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa sisi kama sisi kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo.
Ayubu, hii sio mechi ya kwanza ya kirafiki ambayo nyinyi mnakuja, lakini pia hata zile ambazo si za kiushindani sana hamjaonekana kutumia energy kubwa. Ni kama Ken Gold alikuja na hiyo perception kwamba Singida hawapo vizuri, wakaingia kwenye mfumo mkapiga goli 3. Ni kama mko tofauti kwenye mechi za kirafiki na mechi za kimashindano, mnaingia tofauti. Mmeamua kuja hivyo msimu huu?
Hamna, inategemea, huu ni mpira kwa sababu huwezi kuchagua mechi hata kama ni ya kirafiki, ya ligi, zote ni maandalizi. Kwa sababu mechi za kirafiki zinakuwa nyingi, mara nyingi na kwa maandalizi. Kwa hiyo tunajiandaa ili kuhakikisha ligi tunafanya vizuri. Yale makosa ambayo yanatumika katika michezo ya kirafiki tuenda tunafanyia kazi, tunakuja vizuri zaidi.
Goli 3 mlizoshinda inaweza ikawa ni deni kuna nyinyi kuelekea mechi zinazokuja ligi kuu.
Inawezekana ni mwendelezo wa ushindi.
Na tunafahamu mko chini ya kocha mpya Patrick Aussems. Hebu tuambie ushindani wa namba ukoje? Maana kwenye vilabu vyote duniani kocha akiwa mpya, kila mchezaji anataka kuonyesha kile ambacho anacho ili kumvutia kocha. Kwenu nyinyi wachezaji, hii imekaaje?
Ushindani wa namba unaokuta sehemu zote. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo ni wewe mchezaji kujituma ili kuhakikisha upo kikosi cha kwanza au unatumika katika mchezo. Yeah.
Freshi.
Aisha.
Ameridhika.